Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa bado tupo katika mtiririko wa darasa zetu, katika pati iliyopita tuliangalia fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Waqi'ah. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaangalia faida ambayo inapatikana katika Suratul Rahman kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha katibta wa mahati bima'in tahir wa sharibati azalatu anhu maradhi tuhali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utakapoiandika hii Suratul Rahman, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Sura hii Mtume anasema ukiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukiitia ndani ya maji, halafu maji yale yaliyokuwa tahara ukanywa maji yale, basi kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama una maradhi ya mwili au kukuuma, au kama una maradhi ya moyo kuuma, au kama una maradhi ya kifua kuuma, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapoa kabisa maradhi yako. Chukua karatasi iandike Suratul Rahman, kisha ukimaliza kuiandika Suratul Rahman, ile karatasi itie katika maji, kama ni kwenye ndoo au kwenye bakuli, kisha maji yale kunywa kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una maradhi ya moyo au maradhi ya tumbo au maradhi ya kifua, basi yataondoka yote kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Suratul Rahman. Lakini pia Mtume akasema wa idha kutibta, na itakapoandikwa hii Suratul Rahman ala haithu baiti, katika ukuta wa nyumba yako, ukiandika pale Ar-Rahman kwenye ukuta wa nyumba yako, basi Mtume anasema amina. Mtume Muhammad anasema manaa minhu alhawam, nyumba yako itazuilika na kubomoka. Kama kutakuwa na mafuriko, kama kutakuwa na tsunami, basi kama nyumba yako umeandika kwenye kuta Suratul Rahman, basi kutakuwa hakuna madhara yatakayopatikana katika nyumba yako. Ndo akasema wa idha kutibta ala haitu baiti, utakapoiandika sura hii katika ukuta wa nyumba yako, basi manaa minhu alhawamu, nyumba yako itazuiwa na kubomoka na itazuilika nyumba yako na kupata misukosuko. Haitokuwa na msukosuko wote wala hautokuwa na kreki yoyote kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maajabu yanayopatikana katika Suratul Rahman, na mimi si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake hichi hapa kiitwa Ad-Duru Nadhimatu fi Khawasim al-Qur'an al-Azima. Haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika Qur'ani tukufu kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika pati nyingine, usisahau kusubscribe pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.